بأنهم قوم لا يعلمون. كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين. كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون. اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما يعملون. صدق الله العظيم. وإن أحد من المشركين، وإن أحد mmoja wao wowote katika mushrikina, istajaraka, wakataka himaya, umri muda umetolewa, ule muda kabla haujamalizika, wakaja kutaka himaya. Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake, basi faajirhu, ukubali ile himaya yake. Uislamu si dini ya kutengenezana nguvu. Mtu ameleta submission, amepiga magoti, kwa kuwa ule muda haujamalizika akataka himaya, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ambia faajirhu hatta yasma kalam Allah, mpe himaya mpaka asikie maneno ya Mwenyezi Mungu. Thumma ablighu ma'mana, kisha wakifika kwenye majumba yao watabadilika watu hao. Dhalika biannahum, hilo huwa ni kwamba wao ni qaumun la ya'lamuna, ni watu hawaelewi, hawaelewi uzito wa maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amwambia wa anna Allaha mukhzil kafirin, Mwenyezi Mungu atawanyosha makafiri. Hizaya ya Mungu hawaitambui. Hilo hutokea dhalika biannahum, hilo limetokea walipofika kwenye sehemu zao wakabadilika, ni kwa sababu biannahum qaumun la ya'lamuna, ni watu hawamuelewi, hawaelewi ile sharia ya Mungu, hawamuelewi Mungu. Unajua binadamu ile nafsi ndio imdanganyao. Kuna nafsi ambayo kwamba ni amaratum bisui, ile haioni chochote. Kuna na nafsi ambayo kwamba ni allawama, yajilaumu, akiona jambo lote papo rudi nyuma. Lakini nafsi za mushrikina zile ni nafsin amaratun bisui.
Wakawa wao wakaenda kinyume na yale makubaliano nayo. Wajua ilifika wakati mushirikina wakawa wamesongeka, kama Abu Sufiani. Abu Sufiani ndio kiongozi wao. Ilipokuwa wamevunda mkataba, kulikuwa na mkataba wa amani iliyoko baina ya Mtume Muhammad na kila aliyowake Mtume Muhammad. Kuna makabila mengine katika Banu Khuzaa wao walikuwa na Mtume Muhammad kutoka jahilia, na wengine wao si Waislamu, lakini wako chini ya himaya ya Mtume. Kuna na kabila lingine likiitwa Banu Bakar, hili liko kwenye himaya ya Makureishi. Sasa kulipokuwa kumefanywa mkataba wa amani, Banu Bakri wakisaidiwa na Makureishi wakaja wakawashambua Banu Khuzaa, wakawapiga, wakauawa watu 14, na ilikuwa ni miezi mitakatifu. Kisha kuna mkataba. Sasa Banu Khuzaa wakatoka wakenda mpaka kwa Mtume, wakamwambia Muhammad, wakamtolea na mashairi makali kuambia kwamba sisi tuko kwenye himaya yako wewe, leo tumeuawa kadha kadha na Banu Bakr. Mtume akawaambia, rudini, tutatukua kisasi. Sasa Abu Sufiani ndiye chief wao wa Makureishi, akahisi kwamba Muhammad atalipiza kisasi, na Abu Sufiani aliupima uzito wa Muhammad, akaona pengine yataleta mambo mabaya, siye tena yule Muhammad tumjuae, amepata nguvu sana, kwa sababu hapa ni mwaka wa 8, mwaka wa 6 wamepambana kwenye vita vya Ahzab, wakaona yale miujiza yaliyotokea. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na kupeleka mabarua pia mpaka kwa wafalme. Ashakuwa ashajikita. Abu Sufiani akasema, akaona lazima tutafute ndia ya kukaa naye. Kutoka alipokuwa yule ameni mkimbizi mpaka amekuwa ana watu wake, wamepigana vita na wao, wamewapiga na wamewaua. Sasa awatambua, ame cut down to their size. Abu Sufiani akatoka akaenda kwa Mtume kunegotiate, kufanya mazungumzo. Abu Sufiani akaangalia, nitapita ndia gani mimi kumfikia huyu bwana?
Akaona ndia kwa wanawake siku zote, ukitaka message ifike tumia wanawake. Abu Sufiani akamtumia binti yake. Binti yake Ummu Habiba ni mke wa Mtume. Akaona hapa ndia ni hii, akenda mpaka kwa binti yake. Alipofika kwa binti yake, binti yake yule ni babake, akampa heshima yake, akamfungulia mlango, karibu nini. Alipokaa alikalia sajada ya Mtume, akaiondoa. Abu Sufiani akakaa chini, akamuuliza Ummu Habiba, mbona waniondolea sajada hii? Sajada hii ni takatifu, mimi ni mchafu au mimi ni mtakatifu, sifai kukaa kwenye sajada hii? Manake je, ni lipi? Ni mimi sifai kukaa kwenye sajada hii au sajada hii ni mbaya, sifai mimi kukalia? Akamwambia hiyo ni sajada ya Mtume. Innamal mushrikuna najas, wewe ni najisi, hufai kukaa kwenye sajada hiyo. Huyo ni mtoto wake, binti yake Ummu Habiba. Huyu aligura, ni katika wake za mitume walionesha ile misimamo ya hali ya juu. Waligura wakaenda Ethiopia, Abyssinia, hijra ya kwanza. Alipokwenda na mumewe, mumewe akartadi, akaingia dini ya Kinaswara. Na desturi mwanamke humfuata mume. Mwanamke kitwabia lazima mfuate mume. Weza kumtukua mwanamke wewe atoka nyumbani kwao gubi gubi, haujui kuona nde, wewe ukamtoa nde wewe mwenyewe, ukamfanya avue na buibui, ukamfanya avae na suruali ya kipande pia. Mwanamume aweza kufanya hilo, mwanamke hawezi. Mwanamke hawezi kitwabia kukukontroli kinamna hiyo, hata kuvaa nino, kumwambia kuvua kofia huwezi kukubali. Ikiwa wewe maisha yako miaka 50 wavaa kofia, leo mpate mwanamke ati mwanamke anakuambia lazima uvue kofia, hutovua kofia. Ile dress code yako itakuwa ni vile vile. Lakini wewe mwanamume, Mwenyezi Mungu amekupa power ya kuweza kumcontrol yule mwanamke, ukamfanya avae utakavyo wewe. Ummu Habiba hakuweza kumfuata mumewe, ile imani ilikuwa imejaa sana. Yeye hakugura kwenda Ethiopia kwa sababu ya yule mume. Wajua, ikiwa wewe waoa kwa sababu ya mke, huwa hakuna dini hapo, kwa sababu wewe hukuoa kidini, wewe umeoa kutaka ile khubzi tu basi. Lakini ikiwa umeoa kidini, utamfuata yule mwanamke kidini. Na yule Ummu Habiba hakumfuata yule mumewe Kwa kuwa ni mume, kwa sababu mafungamano yao ni Mungu. Alipotoka kwenye Uislamu naye akatoka akarudi. Mtume aliposikia hivyo akaona hapa imani iko hapa, na babake ni mkubwa wa Makureishi, ndiye chief ring leader wa hao mushrikina. Mtume akampelekea Najashi salamu, akamwambia mimi nataka unioze Ummu Habiba. Ummu Habiba akapelekewa salamu, akafurahi sana wataolewa na Mtume. Manake min ghayabati aljubi ila ghayabati alhubbi, ametoka chini amepanda kilele kabisa. Angalia Uislamu, Mtume amekuja kubadilisha ile system, akawaingilia wale mushrikina mpaka watoto wao wenyewe wakawa wajisalim amri kwa Mtume. Ikafanywa harusi. Harusi ile ilikuwa ndio harusi ya kwanza ya wakala. Mtume hakwenda Ethiopia kwenda kumuoa yule, alifanya harusi kwa wakala, akampelekea salamu Najashi. Basi yule mtu aliyotukua salamu zile kumpekea Najashi, furaha yake Najashi alimpa tweshi ya dhahabu, akamwambia hii ni kwa kuniletea salamu tu, salamu za kutoka kwa Mtume. Ile takrima nilopewa mimi ya kuweza kuofficiate ile ndoa, kwamba Mtume amenitambua mimi kuwa mimi ndiye mwakilishi wake. Angalia scenario namna gani. Huyu alikuwa si Muislamu, akamtambua Mtume kinamna hivyo. Ndio Said Muhammad Ali al-Maliki ameandika kitabu kumwandika Mtume Al-Insanul Kamil, binadamu alokamilika. Akaleta akafanywa apendwe kinamna hiyo. Ikafanywa harusi. Basi usiulize wewe harusi ilikuwa vipi ndani ya Habasha, afanyao ni mfalume. Yule alioleta salamu amepewa zawadi ya dhahabu, watakaohudhuriwa watapewa nini? Alitukua zaidi ya kuwa ni mtoto wake mfalme, akatukuliwa akaletwa Madina. Sasa babake akaona ni ndia mimi, aona mtume kwa wanawake ni hewallah bwana au hewallah bibi. Hakuna HB kwa mtume, kwa sababu watu wote wamuita Rasulullah. Aisha atamuita mtume Rasulullah, hatamuita mume wangu. Watoto Hasan na Hussein watamuita Rasulullah. Abubakar rafiki yake hamuiti sadiqi, atamuita Rasulullah, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe amemuadresi kama Rasulullah, Muhammadur Rasulullah.
صلوا على النبي.
Abu Sufyani alipoona pale akamwambia, mimi nimekuja hapa nataka wewe ukaseme na mumeo. Ukaseme na nani? Yule ni mtume wangu, ni mtume wetu, si mume wangu.
Ndio. Nataka kuzungumza na Muhammad, mimi sikuweko tulipofunga sulhu al-Hudaybiyah. Maadamu mimi sikuweko, kisha yametokea yaliyotokea ya kuvundika ile mkataba, kwa hivyo nataka tulipe fidia, yamalizike haya mambo, msiwe na vita. Akamwambia, nafikiri ni wrong number, mimi siwezi kuzungumza na mtume maneno haya, ni yeye anambie jambo nisifanye, lakini mimi siwezi kumwambia jambo. Akaona balaa kubwa hapa. Abu Sufyani akatoka akienda mpaka kwa Sayyidina Abubakar, akaona huyu ndiye rafiki yake, closest friend, watu wa kitchen key cabinet. Abubakar akamwambia, la la la, protocol zetu sisi twamsikiza yeye, si yeye atusikize sisi. Mimi siwezi kumwambia kitu. Akamwona mtu mwenye jaraa sana ni Umar. Huyu akitaka za kumwambia lolote mtume. Akaenda kwa Umar, mambo akawa mabaya zaidi. Anambia, lau kama mtume anipa ruhusa mimi ningekutinda wewe.
صلوا على النبي.
Mambo mliotufanya Maka, kisha mwaja na maneno yenu ya kipuzipuzi. Ni yeye hataki tu, lakini akitaka basi. Akaondoka akaenda kwa Sayyidina Ali na Fatima. Abu Talib alikuwa rafiki yake Abu Sufyan na wana ujamaa. Akamwambia Ali, bwana, mimi nimekuja kwa haki ya vijana Fatima na Hassan na Hussein, nataka tuziwie mauaji na vita, tusikizane. Hudaybia misikuweko, watu wamefanya makosa kuwasaidia Banu Bakar. Sayyidina Ali akamwambia, mimi nitakupa shauri, hakuna wezaye kumwambia mtume, nenda wewe mwenyewe kamwambie. Nenda msikitini pale utoe salamu, umwambie Muhammad, mimi nimekuja kwa amri kadha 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 kadha. Hakuna atakaye kuzuia. Haya yote uliyofanya yeye ayajua, ana CCTV kule, uziangalia kila kitu. Abu Sufyan akaenda mpaka msikitini akamwelezea, akatoa salamu jamaa. Yule ambaye kwamba alikuwa akizungumza shingo juu, leo imekuwa vingine, amekuwa dhaifu kabisa, ankuwanyenyekea. Angalia mambo yanavyokwenda. Miaka 8 10 kumebadilika kila kitu, scenario imebadilika. Imekuwa wao wale ambao kwamba ndio wakimdharau mtume, wakimkhizi mtume kwa kila namna, imekuwa wao wamnyenyekea. Abu Sufyani akaenda akasema maneno yake, mtume alimwangalia, si Mwaswahili mayu mteletini, Mayu mtetini, manake hakuna chochote. Akatoka akaenda zake. Mtume hakumwambia mtu wala hakutia sherehe ya lile jambo. Aliwaambia msipeleke habari Maka yoyote kwa jambo lolote, funge, msizungumze chochote. Na hapo hajasema yeye yuenda you are march into Mecca kabisa, mpaka ikawa wakati umefika katika mwezi wa Ramadhani, kateremka aya la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya, msiwatukue maadui wazangu na maadui zenu kwamba ni watu wenye kuwatawalia mambo yenu, msipelekwe na wao. Kisha akainua mikono Mtume akamwambia, ya Rab, funga mato, funga masikizi ya Makureshi, manake wao sasa wenda Maka kwenda kwa sababu wamevunda ahadi wale. Aya hii watu wengine huisema wa in ahadun minal mushrikina istajaraka faajirhu, mbona Mtume hakumpa nafasi Abu Sufiani? Lakini hawamalizi aya, thumma ablighu ma'mana. Kisha watu hawa hawa huenda wakaketi vigaro wakasema tutapambana nao makawe. Si kwamba wamekubali kujadidisha ile mkataba. Dhalika biannahum, kwa sababu wao ni qaumun la ya'lamuna, hawajui nguvu za Mungu. Kwa kisa kirefu tutakuja kukieleza vipi Mtume alitoka Maka, alitoka Madina akaenda akaivamia Maka. Kaifa yakunu lilmushrikina ahadun? Mwenyezi Mungu hapa aya ya pili atuambia vipi, kaifa yakunu lilmushrikina ahdun, kutakuwa na ahadi gani kwa mushrikina? Mushrikina wana ahadi gani? Hii ni kaifa ni ya istifhami inkari, akataa kwamba hakuna. Kaifa huna lilistifhami anil hala, kwa hali ile walivyo. Kuna saa nyingine kaifa huja lilistizai, ataajubu istizai, Ya kufanyia ajabu kitu kwa stihizai. Kama mtu amekuja kisha kaifa au man anta, nani wewe, ndia ya istihzai na kumdharau. Kuna istihzai, kuna ya taajub ya kufanyia ajabu, kutumia neno kaifa ya istihsan ya wema, kama Nabii Ibrahim alipomwambia Mola wake, Rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta. Alimwambia Mola wake, kaifa tuhyi al-mauta, vipi wewe wahuisha mtu alokufa? Mwenyezi Mungu akamwambia, awalam tu'min, wewe huamini kwani kwamba mimi nahuisha? Akamwambia, kala bala, mimi naamini, walakin liyatma'inna qalbi, mimi nasema hiyo kaifa nipate kutulia tu, kama kuuliza kwa njia ya kufahamu, moyo wangu utulie. Mwenyezi Mungu basi kama ni hilo, fakhudh arba'atan min at-tayri, tukua hawa ndege wanne, uwatinde, uwatanganye nyama zao, fasuruhunna, kisha uwaeke juu ya jabali. Thumma ja'ala ala kulli jabalin minhunna juz'a, kisha uweke mafungu kwenye jabali. Baada ya kufanya hivyo, thumma duhunna yatina kasaya, kisha uwaite wale ndege. Nyama ushawatinda, umeikusanya ile nyama, umegawanya mafungu, kisha wale mafungu uiite ile. Thumma duhunna yatina kasaya. Wale ndege papa kaona ndege amekuja, ile swali lake, kaifa tuhyi al-mauta, utawahuisha vipi maiti, watu wako makaburini? Akamuonesha namna anavyoishi mauti ile. Lakini hii yaitwa kaifa istihsan. Lakini kaifa hini, kaifa yakunu lilmushrikina ahdun, vipi mushrikina watakuwa na ahadi? Manake haiwezekani. Inda Allahi wa inda rasulihi, isipokuwa illa alladhina ahadtum inda almasjid alharam, isipokuwa wale mushrikina mliofanya nao mkataba msikitini. Kuna makabila kama Banu Dhamra na Banu Kinana walikuja wakafanya mkataba na Mtume msikitini, Masjid al-Haram. Famastakamu, wakadumu na ule mkataba. Basi fastaqimu, na nyinyi endeleeni na wao watu hao. Inna Allaha yuhibbul muttaqin, Mwenyezi Mungu awapenda wale wenye kujikinga na Mwenyezi Mungu. Kaifa wa in yadhharu, vipi wa in yadhharu alaikum, ikiwa wao watakwenda kinyume na nyinyi, watakuja kuwashinda nyinyi, msione kwamba hilo lau wakipata nguvu hawa, la yarkubu fikum illa wala dhimma, Hawatohifadhia ile imani yenu, ule mkataba haujali chochote, illa wala dhimma, hawatoangalia ukabila, ukaribu wala ahadi yoyote, hawaaminiki. Yurdhunakum biafwahihim, wako radhi kwenye zifua zao, kwenye ndimi, kwenye midomo yao. Wataba kulubuhum, nyoyo zao ziko kinyume. Ni munafikina hawa, wana dhul wajhaini, sura mbili. Wa aktharuhum, na wingi wao, fasikuna, ni mafasik. Juu ya ushirikina ni mushrik, kisha kuna na ufasik juu yao. Usiwaamini. Na hapa tufundishwa sisi watu wa ulimwengu wa sasa, tukakaa chini, tukaja tukafanya mkataba na makafiri wowote, na tukaona kwamba ule mkataba ni mzuri. Huwezi kuketi na Myahudi ukafanya naye mkataba. Mbele huku itakuja mambo ya Mayahudi, thumma yanqudhuna ahdahum fi kulli marra wa hum la yattaqun. Siku zote walikuwa wakitengua ile ahdi ambayo kwamba waliopangana na Mtume, si Banu Nadhiri, si Banu Quraidha, si Banu Kainuka, wote walivunja mikataba. Na hawa ni shilingi kwa ya pili, Mayahudi ni wale wale. Tashabahat qulubuhum, nyoyo zao ni moja, watawapiga makamama wawafanye ni kitu kimoja, kumbe wana mwanandani katika mambo yao. Ishtarau bi ayati llahi thamanan qalila, wauza aya za Mwenyezi Mungu kwa thamani ndogo. Fasaddu an sabilihi, kisha wakenda kinyume na ndia ya Mwenyezi Mungu. Innahum, hakika wao, saa ma ya'malun, wamefanya uovu kwenye mambo ambayo kwamba wameyapanga, mambo watakayoyatenda. Saa ma ya'malun. Ishtarau bi ayati llahi thamanan qalilan, mtauza ndia aya za Mwenyezi Mungu kwa thamani ndogo sana. Muiuze dini kwa sababu ya kitu kidogo. Kitu gani ambacho kwamba kitaweza kusawazishwa na milele ya pepo? Mufanye mambo, mufanye mikataba, kisha muiuze nchi na wananchi na dini zote zende harijajo. Ishtarau bi ayati llahi thamanan qalila, waambiwa wale wa zamani na wa sasa. Jambo la Kiislamu ukawa wewe ndio itakuwa sababu ya kuuza dini yako, utawauza watu kwa sababu ya thamani ndogo sana.
Huwezi kuitia thamani, huwezi kuitia filisi, huwezi kutia filisi thamani ya pepo na thamani yoyote ya kilimwengu. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tukiendelea na maudhui yetu ya Khulafa Rashidun, bado tukiwa tumzungumzia Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq, na jana tuliona namna Sayyidina Abu Bakar alivyojitolea kwa hali na mali kupelekesha Uislamu mbele. Alitumia pesa zake na mali yake kuwanunua wale dhuafa, kununua wale watumwa waliokuwa wakifanyiwa udhalilifu Makka, wakiteswa, wakipigwa. Yeye Sayyidina Abu Bakar akitumia pesa zake kwenda kuwanunua wale madhuafa. Isitoshe pia dawa yake aliyowafanyia wale ambao ni maarufu katika Makureish, mfano akina Sayyidina Uthman ibn Affan, kina Sayyidina Abdurrahman ibn Auf, kina Sayyidina Saad ibn Abi Waqas. Hawa ni watu ambao watoka katika makabila maarufu na ni mashuhuri na ni watukufu katika Makka. Yeye akaweza kuwavuta na kuwalingania wakaingia katika Uislamu. Kwa hivyo alikuwa akiujenga Uislamu pande zote mbili, wale wanyonge akiwaleta na akiwanunua, na wale ambao ni mashuhuri, ni wenye kujulikaniwa, ni watu ambao ni maarufu, vile vile hakuwata nyuma, alikuwa akiwalingania. Katika usuhba wake wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume alikuwa hawati kumtembelea Sayyidina Abi Bakar nyumbani kwake takriban kila siku. Ikiwa amekwenda asubuhi, ikiwa yuenda jioni, yani alikuwa time zake ni hizo. Asubuhi mara yamtembelea, mara siku nyingine yamtembelea jioni, lakini haitopita siku isipokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam ni mwenye kumtembelea Sayyidina Abu Bakar. Ilipofika mwaka wa Hijra na Mtume ashapatiwa ruhusa kugura, na maswahaba wengine baadhi yao washakwenda, yeye Sayyidina Abu Bakar hajapatiwa ruhusa ya kusafiri wala hajaambiwa lolote na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alikuwa na wasiwasi sana, akisubiri, ana hamu lini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atamwambia na yeye pia ahame ende Madina. Mtume alipopatiwa ruhusa ya kuhama, yeye alimtembelea Sayyidina Abu Bakar time ambayo si ya kawaida. Alimtembelea time kama saa hizi ya dhuhuri, ambayo si kawaida yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtembelea Sayyidina Abu Bakar. Na Sayyidina Abu Bakar alikuwa ni mtu hakim, alikuwa ni mtu ambaye yuelewa mambo, akatambua kuwa Mtume kuja time hizi lazima kuna habari kubwa, kwa sababu si kawaida yake Mtume kumtembelea nyakati za dhuhuri. Mtume alipomwingilia Saidina Abubakar akamuuliza kama tuweza kuzungumza faragha, hakuna mtu nyumbani, kwa sababu kuna habari ataka kumpatia. Saidina Abubakar akamwambia Mtume kuwa walioko nyumbani ni watoto wangu Asma na Aisha. Hawa walikuwa ni watoto wa Sayyidina Abubakar na walikuwa wako nyumbani. Sayyidina Abubakar akampatia Mtume sallallahu alaihi wasallam akampatia habari Sayyidina Abubakar kuwa amepatiwa ruhusa ya kuhama sasa. Lakini lililomfurahisha zaidi Sayyidina Abubakar, alimuuliza, as-suhba ya Rasulullah, tutakuwa pamoja katika huu msafara na huku kuhama tutahama pamoja yani? Mtume akamjibu, naam, as-suhba ya Abubakar, tutasafiri pamoja, tutakuwa pamoja katika safari kama hii. Sayyidina Abubakar alifurahi mno kiasi cha kwamba akaonekaniwa yualia kwa furaha. Wazungu wakwambia tears of joy, matozi ya furaha, akawa yualia na huku yafurahika. Sayyidina Abubakar alikuwa ashaipanga ile safari. Yeye yuangojea ruhusa tu, angojea firimbi tu ipigwe. Haya, akawa ashatayarisha vipando ambavyo watatumia katika safari kama hii. Akamwambia, ya Rasulullah, mimi nina ngamia wawili nishaweka, mmoja wangu mmoja wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la, nitamtukua mmoja, lakini kwa sharti nimnunue. Mtume akamnunua yule ngamia, wakaanza ile safari. Lakini safari yataka mipango, kwa sababu Makureish huku washaweka notice ya wanted, dead or alive. Mtume yatakaniwa au wawe apatikaniwe yuko hai ama yuko mauti, ashatolewa wanted yake. Sasa ikabidi kuwe na mipango ya namna watakavyosafiri ili Makureishi wasiwashike. Kukapangwa watu watatu ambao ni muhimu katika hii safari. Wa kwanza akawa ni Asma binti Abubakar, mtoto wa Saidina Abubakar, mkubwa wa nana Aisha. Huyu ikawa role yake, jukumu lake katika hii hijra ya Bwana Mtume ni kuwa atawapelekea chakula. Wa pili akawa ni mtoto wake Saidina Abubakar, Abdullah. Huyu sasa atakuwa ni mwenye kuwakusanyia habari, kwenda kuwasikiza Makureishi wasema nini, wapanga nini, na huku yenda kuwapelekea kina Saidina Abubakar na Mtume. Wazungu wakwambia information is power. Habari siku zote ni nguvu. Kila ukijua jambo wewe utafanya mipango kulingana na ile habari. Utajua hapa jamaa wameweka mtego, nitakwenda njia hii, nitafanya hivi, lakini ni mpaka upate ile information. Ikawa Saidina Abdullah ibn Abubakar ndo mwenye kukusanya hiyo habari. Na watatu ni Amir ibn Fuhaira. Huyu sasa ni guide wao, mwenye kuonesha njia, kwa sababu ile safari yenyewe ilikuwa ni safari ya kinyume nyume. Hawakutumia ile njia ya kawaida kwenda Madina. Watu wenda hivi, wao wakaenda opposite. Ndiye iko huku, wao wakaenda kinyume yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwapoteza wale Makureshi. Hawa watu watatu wakawa ni watu muhimu, na wakawa Saidina Asma binti Abu Bakar Ni mwenye kuwapelekea chakula katika Gharu Thawr kwa muda siku tatu amekaa pale. Yeye mwenyewe ana tumbo la mimba, lakini hakuona hatari kuwa mimi mimba yangu itapotea, sijui nitafanyika hivi. Ikawa mtandio wake ule ameupasua pande mbili kufunga chakula, mpaka akapatiwa jina la Dhati Nataqaini, mwenye tandio mbili. Katika hijra hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam hakuenda moja kwa moja Madina. Mwanzo alikwenda katika Gharu Thawr, katika pango ambayo iko karibu na Makka, haiko mbali. Pango yenyewe ni ndogo mno, kuingia watu wawili ni dhiki. Mimi mwenyewe nikiingia pale hakuna mtu mwingine anaweza kuingia. Lakini kwa kuwa ndo protection ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ni amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, Sayyidina Abubakar na Mtume wakawa ni wenye kuingia katika pango kama ile. Pango yenyewe ina matundu matundu. Kawa Sayyidina Abubakar mwanzo aingie, angalie kuko salama ndani, akatukua kipande cha nguo yake akaipasua pasua, akaziba matundu yale, kukabakia tundu moja. Sasa ikabidi alizibe na gulake. Amekaa akaliziba na gulake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akawa ni mwenye kumlalia mapaja ya Sayyidina Abubakar, amepumzika, amelalia mapaja yake, na huku Sayyidina Abubakar guu moja limeziba lile tundu. Ghafla kumetokea nge, scorpion, akamdunga Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar kwa ule utungu, matozi yambubujika, tozi likamwamsha Sayyidina Rasulillah, likamwamsha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mtume amuuliza Sayyidina Abubakar, mbona walia wewe? Akamwambia, Rasulullah, nimeumwa na nge. Mtume akamfuzia, akachukua mate yake akampaka, yale maumivu pale pale akapotea. Na huku Makureish bado wamtafuta Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakaja mpaka kwenye lile pango. Miujiza ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, akamleta ndiwa pale, akataga mayai na akamleta na spider, akaweka ile utandu wake pale, ikawa ule mlango, ile pango, hakuna athari ya kuwa mtu aweza kupita hapa kwa sababu ya ule utandu uliotandwa pale na spider. Na kuna ndiwa pale ametaga mayai, kwa hivyo hayamkiniki kwa watu watapita hapa. Wale Makureishi wakapanda juu ya ile jabali, waangalia huku, mpaka Mtume mpaka Saidina Abubakar akawa na hofu, yababaika. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, law anna ahadahum nadhara ila qadamaihi la absarna tahta qadamaihi, lau mmoja wao tu atainamisha mato yake akaangalia chini ya miguu yake, basi hawa watatuona. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamjibu Saidina Abubakar, ya Aba Bakar, ma dhannuka bi ithnaini Allahu thalithuhuma, wadhania nini wewe Abubakar watu wawili ambao watatu wao ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Usiwe na wasiwasi, usibabaike. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, ikiwa hamutomnusuru Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faqad nasarahu Allah, Mwenyezi Mungu amekwisha kumnusuru. Idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain, pale walipotoka makafiri Kuendea hawa watu wawili, thani yathnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Walipokuwa hawa watu wawili wako katika pango, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akamwambia sahibihi, rafiki yake aliyoandamana naye, la tahzan, usihuzunike, usiwe na wasiwasi, inna Allaha ma'ana, hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja nasi. Yani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yampatia bishara Sayyidina Abu Bakar kuwa sisi hapa tuko wawili, lakini watatu wetu ni Mwenyezi Mungu, usiogope. Hapa pia Sayyidina Abu Bakar yapata maiyatullah. Kisha isitoshe kuwa Mwenyezi Mungu akamwambia fanzalallahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bijunudin lam tarawha, Mwenyezi Mungu akawateremshia utulivu na akawapatia nguvu na majeshi ambao ilikuwa hawaoni. Wajaala kalimatul ladhina kafaru sufla, Mwenyezi Mungu akajalia neno la wenye waliokufuru liko chini, wa kalimatullahi wal ulya, na neno la Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio liko juu. Wallahu azizun hakim. Kwa hivyo hii aya ikaja kumpatia bishara Sayyidina Abi Bakar kuwa yeye yu pamoja na mtume na watatu wao ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maashar muslimin, Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq katika hii safari walipotoka pale katika Gharu Thawr, walipokaa pale siku tatu, Ummu Asma binti Abu Bakar waletea chakula, Abdullahi ibn Abi Bakar yuwaletea habari, wameandamana na Amir ibn Fuhaira na huku waelekea Madina, wakapitia mahali wameshikwa na kiu, wana njaa katika safari, wakitahamaki kuna kijumba, wakaona wende pale waulize kama waweza kupata chakula. Walipoingia pale wakampata mwanamke kwa jina akiitwa Ummu Ma'bad. Kifika pale wakamuuliza, wakamwamkua, akauliza kuwa kama kuna chochote waweza kula. Yule mwanamke akamwambia wanyama wote wametoka, lakini kuna kijibuzi hapa kigonjwa hakina chochote, hakina maziwa, hakina chochote, hakina afya, ndio kiko. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia Ummu Ma'bad, nileteni. Kikaletwa kile kibuzi kigonjwa. Mtume akaanza kukikama, akaanza kushika maziwa yake akakikama. Mara ghafla maziwa yatoka mpaka kile chombo kikajaa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akampatia Saidina Abu Bakar anwe. Saidina Abu Bakar akakataa, akamwambia ya Rasulullah, ishrab anta, kunwa wewe. Mtume akanwa. Ampatia Saidina Abu Bakar, Saidina Abu Bakar anambia la Rasulullah, kunwa wewe. Saidina Abu Bakar asema Mtume alikunwa, yuanwa Mtume, lakini mimi huku kiu ndo yanimalizikia mimi. Asema fashariba alhabib, akanwa kipenzi, hatta irtawaitahu, mpaka ile kiu ikamalizika, hatta irtawaitu, mpaka mimi pia ile kiu ikanimalizikia. Mapenzi aliyokuwa nao ya Mtume. Asema Mtume ndo yuashiba, Mtume ndo kiu yamalizika, yeye hajakunwa, lakini kwa kuwa yuamwangalia Mtume namna anavoikidhi ile kiu yake, na huku yeye yuashiba, na huku yeye ile kiu yamalizika. Ilipomaliza kunwa yale maziwa mengine akamwatia Ummu Ma'bad, akamwambia haya mutakunwa nyinyi, na mwingine mume wake alipokuja Ummu Ma'bad amuuliza, kuna nini hapa? Aona tofauti. Ameondoka hakuna chakula, lakini hakuna chakula, amerudi kuna bakuli la maziwa la wasubiri, na kibuzi kilichokuwa ni kigonjwa sahihi kina afya na kina maziwa, kwa baraka ya mikono ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inshallah tutakoma hapa. Kesho tutaangalia namna Saidina Abubakar Na Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyomaliza safari yao na walivyoingia Madinatul Munawwara. Assalamu alaykum wa afwa minkum.
صلوا على النبي.
La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul arsh. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabb.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.